Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakhruju yawm al-fitri wal adha ila al-musalla. Tunazungumzia sunna ya imamu kuchelewa. Alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam kwenye Eid al-Fitri na Eid al-Adha anatoka kwenda kwenye viwanja vya kuswalia Eid. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salah, kitu cha kwanza anachoanza nacho akifika sio takbira, ni sala. Bi maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakwenda ule muda wa mwisho kabisa, lakini sisi maamuma tunatakiwa tuwahi. Na katika utaratibu jamani, al-imamu yuntadhar wala yantadhir, imamu anasubiriwa, imamu hasubiri. Kwa hiyo anasema hata akiwahi, kama amekuja na gari anatakiwa aendelee kubakibaki kidogo kwenye gari, muda ukikaribia ndo anashuka kwenye gari anaingia, ili kufuata sunna hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alimamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala anasema madhati sunna, imekuwa ndio utaratibu wa Mtume alayhi salatu wassalam na ndio mafundisho yake, an yakhruja al-imamu min manzilihi qadra ma yablughu musalla wa qad hallat as-salatu, imamu atoke nyumbani kwake kwa muda ambao akifika kwenye musalla muda wa swala umefika. Fa amma ghayruhu, ama asiyekuwa imam, fayustahabu lahu tabkiru, inapendeza kwake kuwahi, wadunuwu min al-imam, na kuwahi zile safu za mbele ili awe karibu na imam, liyahsula lahu, ili apate kwanza ajru tabkir, malipo ya kuwahi, wa intidharu sala, na malipo ya kusubiri sala, wadunuwi min al-imami, na malipo ya kuwa karibu na imamu. Kwa hiyo sisi maamuma tuwahi, imamu achelewe, asichelewe nje ya ule muda tulioafikiana, aje ndani ya ule muda ili akifika mubashara anapita mbele anatuswalisha. Ata ibn Saib anasema kana Abdurrahman ibn Abi Layla wa Abdullah ibn Ma'qal yusalliyan al-fajr yawm al-Eid wa alayhima thiyabuhuma. Hawa wema waliotangulia Abdullah ibn Ma'qal na Abdurrahman ibn Abi Layla siku ya Eid walikuwa wanapokwenda kuswali swala ya alfajiri msikitini tayari wameshavalia. Thumma yandafi'ani ila aljabana ahaduhuma yukabbir wal akhar yuhallil. Baada ya hapo anaelekea kwenye musalla wakiwa wanaendelea kuleta talbia. Kwa hiyo inapendeza na sisi tuhuishe sunna hii. Unakwenda kuswali alfajiri tayari umeshatinga kanzu yako. Baada salati alfajiri mubashara unatoka msikitini unaelekea wapi? Unaelekea kwenye viwanja vya kuswalia salat al-Eid. Aidan katika mafundisho ya Uislamu, at-takbiru fi tariqika ila musalla al-Eid wa tarfa'u bidhalika sautak, upige takbira wakati unaelekea kwenye viwanja vya kuswalia salat al-Eid, na wewe mwanamme inua sauti yako. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ni maelekezo ya Allah azza wa jalla, na ndiyo sunna kadhalika ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unapofika kiwanjani, sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam, swala ya Idi kiwanjani haina kablia wala haina baadia. Hata swala ya Idi msikitini pia haina kablia na haina baadia, isipokuwa tukiswali msikitini, unapoingia msikitini kuna ile sunna ya tahiyatul masjid, unaswali hiyo. Hii sunna uwanjani haipo. Kwa hiyo tunaposwali uwanjani hakuna swala yoyote utakayoswali kabla al-Eid, wala hakuna swala yoyote utakayoswali kiwanjani baada al-Eid. Ibn Abbas radhiallahu anhum anasema Mtume alayhi salatu wasalam kharaja yawm al-fitri fasalla rak'ataini lam yusalli qablaha wala ba'daha. Mtume alitoka nyumbani kwake kwenda kwenye musalla kwenye Eid al-Fitr, hajaswali kabla ya Eid swala yoyote wala hajaswali baada ya Eid swala yoyote. Kwa hiyo usije ukaja kiwanjani pale Allahu akbar, hapana. Umekuja, tafuta sehemu kaa, endelea na takbira. Lakini kama tutaswali msikitini, unapokuja msikitini kabla an tajlisa tarka rak'ataini khafifataini, swali rakaa mbili fupi tu za kawaida, hiyo inakuwa ni tahiyatul masjid. Aidha salatul Eid haina adhana wala haina iqama. Kama ulibahatika kukaa mbele, safu ya mbele, iwe ni msikitini au viwanjani, usije ukaomba kipaza sauti, watu wanahisi unataka ulete takbira.
Kumbe unataka kukimu, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Hapana, swala ya Idi jamani haina adhana wala haina iqama. Hivyo ndivyo ulivyokuwa utaratibu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema Jabir ibn Samura, sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-eidaini ghayra marra wala marratayn, nimeswali na Mtume alayhi salatu wassalam swala ya Idi zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, bighairi adhanin wala iqama, hakuna cha adhana wala hakuna cha iqama. Hili ni la kuzingatiwa. Mara nyingine tunapata fursa ya kukaa mbele hapa, tusije tukaibua vituko watu wakatushangaa kwamba imekuwaje tena huyu bwana anakimu, imekuwaje huyu bwana anaadhini. Kipindi hicho tulikuwa tunaenda wadogo wadogo, tunaenda kuswali swala ya Idi. Miongoni mwa swala iliyokuwa inanishangaza mimi ni swala ya Idi. Nilikuwa naona kama vile hii swala inakuja ghafla, yani unashangaa tu watu wamesimama, imamu Allahu akbar, adhana hatuisikii tukiwa wadogo, iqama hatuisikii. Nikawa nasema hii swala mbona inakurupuka? Kumbe maskini mimi ndio alikuwa anakurupuka. Hii swala haina adhana wala haina iqama, tofauti na swala nyingine hizi za faradhi ambazo tunaziswali zinatanguliwa na adhana na zinatanguliwa kadhalika na iqama. Aidha, kwa kumalizia kwa haraka haraka, miongoni mwa yale ambayo tunatakiwa tuyatambue ni masala ambayo yanakwenda kutokea kesho. Kesho jamani, ni siku ya Aljumua, ndivyo ama sivyo? Siku ya Ijumaa. Na tumeona huku nyuma kwamba sisi tuna idi tatu, zile idi kuu zinazokuja kama kubwa ndani ya mwaka, alafu tuna hii idi ya kila wiki, bi maana Eidul Fitr, Eidul Adha na Yaumul Jumaa. Siku ya Ijumaa kwetu ni siku ya Eid. Sasa kesho ni siku ya Ijumaa, zitakusanyika idi mbili siku ya kesho, idi ya wiki na Eidul Fitr. Ni yapi maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye suala kama hili? Ni mambo ambayo yanajadiliwa hasa kipindi kama hiki, na huenda mkazisikia kauli nyingi katika zile mtakazozisikia, lakini khulasatul qawl fi hadhihi almas'ala, kwa mukhtasari ambayo tunaweza kuyasema katika masala haya, ilishawahi kutokea suala hili wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alifanya nini? Mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam aliwaswalisha Waislamu salat al-Eid, kisha akawahutubia, akatoa tangazo, akawaambia ijtamaa fi yaumikum hadha aidan, zimekutana kwenye siku yenu hii idi hizi mbili. Bi maana hii idi ambayo tumeshaiswali asubuhi hii, lakini pia leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ya idi ya wiki na tunayo swala ya Ijumaa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akawaruhusu wale ambao wameswali salat al-Eid kuto kuswali swala ya Ijumaa, lakini akasema inna mujammi'un, sisi tutaswali Ijumaa. Kwa hiyo wanazuoni wakatufanyia mukhtasar wa hukumu pale ambapo itatokea Ijumaa imekutana na Eid, yani Eid mbili zimekutana siku moja, Ijumaa na hiyo Eid nyingine, kama itakavyokuwa kesho. Kwa yule ambaye hajaswali salat al-Eid, wajibu wa kuswali Ijumaa kwake ni kama ni katika watu ambao ni wajibu kwao kuswali Ijumaa, wajibu uko pale pale, anatakiwa aswali salat al-Jumaa wujuban. Lakini kama ameswali salat al-Eid asubuhi, ni ruhusa kwake kuacha kuswali salat al-Jumua, lakini badala yake atatakiwa aswali swala ya dhuhuri. Lakini kwa imamu, uwajibu wa kuswali Ijumaa unatakiwa uwe pale pale. Imamu anatakiwa au khatibu anatakiwa ahudhurie msikitini kwa ajili ya kutoa khutba ya Ijumaa pamoja na kuwaswalisha watu swala ya Ijumaa, ili wahudhurie swala ya Ijumaa wale ambao hawajaswali salat al-Eid na wale watakaotaka kuswali swala ya Ijumaa katika wale walioswali salat al-Eid. Nafikiri tumeelewana. Kwa hiyo kama kesho utaswali salat al-Eid asubuhi, ruhusa kwako kuacha kuswali salat al-Jumaa, lakini muda huo utatakiwa uswali salat al-Dhuhur.
Kama hutajaaliwa kuswali salat al-Eid, wajibu wa kuswali swala ya Ijumaa uko pale pale, na misikitini utaratibu wa swala ya Ijumaa unatakiwa uwepo, ili iwe ni fursa kwa yule ambaye hajaswali Ijumaa aje aswali Ijumaa, na kwa yule ambaye ameswali salat al-Eid akaamua kuswali Ijumaa na yeye aweze kuungana na wengine. Wema waliotangulia siku ya Eid walikuwa wanapongezana kwa kuambiana taqabbal Allahu minna wa mink. Unapokutana na mwenzako mnaombeana hii dua, taqabbal Allahu minna wa minka, Allah apokee ibada tulizozifanya kwetu na kwenu nyinyi. Kwa hiyo katika maneno ambayo tutaambiana siku ya